Haya mtazamaji, karibu sana kwenye episode ya kwanza. Tunaanzia hapa katika guest house moja iko huko Uswahilini. Pana mtoto mmoja mkali sana alikuwa ameamua kuchukua chumba. Sasa mrembo akawa ameamua kuingia bafuni kuoga. Mtaa huo una wahuni kibao, wakawa wanakula chapa. Yaani kila mmoja anataka kuona huyu mtoto mzuri anafanana vipi. Basi wanasukumana pale. Oe, unanizuia, unanizuia. Lakini wakati huo pia kuna wengine walikuwa wanapigana, kila mmoja akitaka kuona. Akaja bigi mmoja bonge, naye akaamua kwenda kula chabo pale. Huyu mtoto wa kike alikuwa hajali lolote, alikuwa anajitanua kabisa na kujichanua anavyotaka. Unaweza ukaona ni mrembo kwelikweli. Aliamua kama wanataka kuniona acha wanione. Wahuni nje kule, kila mmoja na sabuni yake, unaambiwa. Bigi ikafika wakati yani mpaka mikojo yote pale pale. Lakini mtoto wa kike aliamua kujifanya kama hajali. Haya matukio yalimfanya Bonge kuamua kuvunja mpaka ukuta. Sasa hata kupumua anapumua kwa tabu kweli kweli.
想我在关外
Basi mtoto wa kike akasema, siku zote nimekuwaga nikipita tu hapa.
4 年下来，
Yaani leo ina maana pia nitakosa hata muda wa kuwa peke yangu jamani, nikaoge.
却还是不得安宁啊。
Nimetamani kuwa peke yangu lakini bado mnanisumbua. Basi wauni wakaamua kuingia pale ndani. Sasa wakawa wanataka kumfanyia masahara.
你可知道这是
Hivyo unajua hapa umechukua guest maeneo gani?
战吗？
Akasema lakini si ni guest tu.
乱石山？
Oya, haya maeneo ni maeneo ya wauni wewe.
因为满山遍野，
Sasa kwa wauni kama sisi ukiwa umejileta kitoweo kabisa, unatarajia utatoka salama?
哎呦，这么可怕呢！
Basi binti akasema lakini mbona kama mnanichukulia poa? Hai, haki ya Mungu. Kwani basi mimi acha niogope tu. Kama ni hivyo acha niogope.
我是谁呀？
Lakini mnajua mimi ni nani?
你不是风四娘那个女妖？
Ah, basi kwa kuwa sisi tunajua kwamba wewe sio Feng Senior, hatukuogopi wala nini.
风四娘，我谢老二，
Sisi wenyewe mjini kitambo tu.
来呀，跳起来！
Kontawa. Oya, hebu toka huko ndani basi tukufaidi. Wauni unaambiwa shangwe kama zote. Hapa kila mwanaume alikuwa anataka kuenjoy. Sasa wakawa wameamua kwamba watashirikiana ili waweze kumtarget.
原来你们是欺负我！
Kwa jamani, mmeona mje mnionee kwa sababu sijavaa nguo.
有的时候也能。
Sisi kazi yetu ni moja tu hapa. Tunataka kumalizana na wewe.
你们瞧瞧我这手，
Hebu angalieni hii mikono yangu jamani.
像是杀人，
Hii mikono inastahili kweli kuwa mikono ya kuwaua watu wengine?
我也觉得不像。
Mimi jamani sitamani hata kufanya kitu chochote cha ajabu.
这双手啊，偏偏
Hii mikono yangu hii sitamani hata kidogo iue mtu yoyote. Mtoto kike alikuwa anaongea kama masihara. Basi pale pale unaambiwa akachukua nguo yake ile, sijui taulo ile. Mtoto wa kike kumbe unaambiwa na mautundu sio ya kawaida. Binti jina lake anaitwa Feng Senior. Akaanza kwanza kuwatia adabu. Haraka sana akatoka mule ndani katika jakuzi lile akiwa hana nguo hata moja. Binti akaanza kuvaa nguo taratibu. Angalia, miguu yake ni mizuri sana. Pale pale akawa tayari amekwisha jisitiri. Sasa ana upanga wake mmoja huko ambao basi ndo anautumia kwa shughuli zake. Angalia kitu ambacho aliamua kuwanyorosha na kuwafanya pale, hawatokaa wakasahau.
到你们偷看老娘
Lakini wewe kaka jamani, mbona unajifanya wewe muuni sana?
是会长真。
Wewe ndio umenitafuta uchokozi. Nakuomba dadangu usije ukaniua, nakuomba. Wakati walipokuwa wakibishana pale, mtazamaji, kuna mwamba mmoja akawa amejitokeza hapo hapo. Ukimtazama huyu mwamba, inadaiwa kwamba ni mmoja kati ya watu ambao wanaogopwa sana. Ni mmoja kati ya watu wenye uwezo wa hali ya juu sana katika kupambana, na unaweza kuona namna ambavyo anahifadhi silaha yake kiunoni, kama vile sasa angalia, jamaa akaanza kuomba msamaha. Tunaomba utuombee msamaha, tunaomba utuokoe. Binti inaonekana huyu jamaa wanafahamiana. Kitu cha kwanza, jamaa kwanza akafungua kofia yake akairusha juu, wakati wale wauni wote wakiwa wanashangaa shangaa ile kofia. Yani kitendo cha sekunde tu kama 10 tu, Kisu kikapita kwenye makoromero yao. Wote akamalizana nao pale pale. Hadi bonge chini. Huyu mwamba ni mtu mmoja anaogopwa sana.
我知道，
Binti akasema mimi najua kwa nini umeamua kuwaua.
是为了让他们少受点。
Ni kwa sababu ulikuwa hutaki wateseke, ningewaua taratibu.
花瓶的心肠，什么？
Haya, na hii kwa kisu chako, eh? Kisu chako hicho nakijua mimi.
别
Akasema sikia nikwambie.
说吧，
Acha kuzunguka zunguka kichaka. Nenda kwenye point. Kwa nini unanitafuta? Mimi nimekumisi.
风四娘，
We, acha utani wako nishakwambia. Hebu twende kwenye point.
我命中的灾星，
Kwanza wewe ni mtu ambaye sitamani hata kukutana naye kwenye maisha yangu.
我就知道有一天你来找我，
Tangu nikiwa na miaka 10. Yaani mimi najua wewe ukinitafuta hakuna jambo lolote zuri ambalo linatokea mbeleni.
好个花！
Akasema basi angalau tayari umeshaanza kunifahamu.
好吧，那我就老实说了，
Basi haina shida, acha mimi niachane na mambo ya utani utani.
武功是大有长进呢。
Lakini hata hivyo jamani, sasa hivi kung fu yako imekuwa bora.
比武，
Wakati ulipopigana na Tai Yao pamoja na Cao Fei, nakumbuka haukuwa ukipigana design hii.
你就把他
Sasa hivi umekuwa bora sana.
家兄弟
Ulipopigana pia na watu kutokea Tai Hong.
一刀之威
Sikuona kama ulikuwa una uwezo kiasi hiki.
是越来越快了，
Lakini pia nilisoma jinsi unavyopigana.
想亲眼瞧瞧，
Sasa nimetaka kukutana na wewe ili mradi tu niweze kuona basi wewe je, unaweza
到底
来 杀人的。
ukanishinda mimi? Sikiliza, mimi mpango wangu ni kwa ajili ya kuua watu, sio kwa ajili ya kuonyesha.
我
Haya, basi nataka unionyeshe na mimi.
瞧瞧呢？
Mtoto kike katoa panga pale. Basi mwamba akaanza kumuoneshea ubabe. Yote hii ni katika kupimana nguvu, kwa sababu jamaa alijua ameitiwa hivyo, ilibidi waanze kufundishana adabu. Kwanza cha kwanza, mtoto wa kike panga lake likatundikwa mbele. Sasa angalia muone kitu anafanya. Chana chana nguo ile ambayo basi binti ameamua kujisitiri nayo. Kata kata. Kafikia kipindi sasa alikuwa anamalizia panga ile, panga ya mwamba ilikuwa ipite shingoni. Mtoto wa kike ilibidi akae haraka sana kwenye kiti, afunike huko chini. Maana yake sasa pale hamna namna ya kujifunika funika tena.
哎呀，
Hey jamani, kumbe uko vizuri hivyo.
可是
Lakini nini?
这江湖人嘛，
Unajua wababe wote katika ulimwengu wetu wa kupigana wanajua kwamba kisu chako hicho Huangpi
手双飞，
kinatumika mikono yote miwili.
我更知
Lakini mimi najua zaidi ya hilo sasa, kwa taarifa yako kwamba mkono wako wa kushoto yani una uwezo wa kupigana haraka kuliko mkono wako wa kulia.
必用这件事，
Haya, hebu kwa nini basi leo usinionyeshe mkono wako wa kushoto una uwezo wa kupigana haraka kiasi gani?
你一定要借我的左。
Ni ukweli unataka kujua kwamba mkono wangu wa kushoto una kasi kiasi gani? Ndio, lazima nione. La sivyo sitakuamini. Mwamba akaonesha kwamba mkono wake wa kushoto ulishakatwa kitambo. Haupo. Binti akashangaa sana. Anakuja kushangaa namna hii, haelewi. Mkono sweta huo unaitwa.
谁干的？
Nani amefanya hivi?
手 刀还快。
Ni nani ameweza kuwahi mkono wako kiharaka hivyo? Akaambiwa ni rafiki yako. Sasa huyu binti ana rafiki yake mmoja anaitwa Shi Lang. Huyo Shi Lang unaambiwa mtazamaji ni mwizi kweli kweli. Yaani jizi kweli kweli. Lakini historia yake kidogo ni ya tofauti, nitakufahamisha.
一不错，咱们把 关锁在铁，
Sasa bosi, sasa umeiweka ile taji pale.
没办法。
Huyu jamaa atatokea kweli?
从未失过手。
Huyu jamaa atatokea.
说来一十一郎，他在 都要大张旗鼓的告知对方。
Lakini ni mtu wa kuangalia sana. Sasa bosi, unajua mara zote huyu jamaa akitaka kuiba kitu anatuambia kabisa wanamgambo wote kwamba anajiandaa kuja kuiba hicho kitu. Na ni kweli huyo jamaa unaambiwa anaitwa Shi Lang. Yaani akienda kuiba mahali anawapelekea kwanza taarifa askari. Sasa wakiwa wako hapo askari walimtegea mtego, wakamwekea crown moja ya princess moja. Princess anaitwa Bijwa. Walijua jamaa lazima atakuja kuiba kwa sababu ni moja kati ya kitu cha thamani sana. Walitaka kumnasa hapo. Kwa wanajeshi wote, askari wote wakiwa na silaha zao walikuwa wametafuta spot nzuri wamejificha ili mwamba tu akijitokeza waanze kudili naye. Sasa wakaanza kuona farasi anakuja, anavuta gari ambalo linaonekana kwamba linawaka moto. Waacha wapambane bwana. Pambana kweli kweli, wakijua wameshaweza kumdhibiti Shi. Sasa usichokijua mtazamaji, moja kati ya kitu kingine ambacho farasi apatane nacho kabisa ni iwapo utamuonesha kwamba kile anachokivuta kina moto. Sasa waliamini tayari wameshaweza kufanikisha, pengine jamaa alikuwa amejificha katika lile gari la farasi. Taratibu wauni wakaanza kujivuta. Hawa ni askari mgambo hao.
少爷，这
Bosi, mbona inaonekana kama ni gari tu ambalo lilivutwa na farasi? Jamaa yuko hapa. Kidogo huyo mwamba sasa. Shi Yilan. Huyu hapa akatua pale juu katika lile boksi kubwa ambalo limebeba ile crown. Basi jamaa akatoa amri, jamaa apigwe mishale ya kutosha. Basi huku na huku naambiwa mwamba alikuwa na utundu fulani na yeye ni mbabe kwelikweli. Sasa huyu jamaa ambaye tunamuona hapa ambaye ameweza kujikinga hapa akiwa ametokea juu ya ile sanduku, ndio ambaye basi alimkata mkono yule muuni mwingine ambaye alikuwa anabishana na yule bibie kule katika lile basi. Mpaka binti akamuuliza, imekuwaje mbona mkono wako unakuwaga spidi sana? Nani huyo aliyeweza kuukata mkono wako? Akamwambia mshikaji wako, rafiki yako kabisa wa karibu, Shi Yilan. Huyo Shi Yilan sasa ndio huyo hapo. Sasa Shi Yilan ameshambuliwa kwa mishale mingi sana, lakini jamaa walipokaa hapo juu wakitarajia kumuona, wakashangaa wanaona pazia tu kama vile shuka. Wao wakaamini kwamba jamaa labda amekimbia. Wakaenda kuthibitisha, je, vipi crown yetu bado ipo, taji letu? Kwenda wakakuta taji bado lipo. Tazama hii mtazamaji. Kumbe unaambiwa huyo Shi Yilan alikuwa chini ya lile sanduku wakati ile taji imeshafunguliwa kwenye kile kijisanduku chake. Mwamba akaichukua anasepa nayo. Angalia, ni kitu cha thamani sana. Hii ni taji ya dhahabu kabisa ya princess anaitwa Bijwa. Unaweza kuona sasa kaanza kupambana nao hapo hapo. Sasa wakati wanapigana hapa, acha nikupe kisa cha huyu jamaa anaitwa huyu Shi Yilan. Huyu jamaa ni mtu ambaye ni wa ajabu kidogo. Story ya huyu jamaa unaambiwa ni mwizi wa hatari, yani ni mwizi ambaye anaiba popote, haogopi, lakini ni mwizi ambaye ana moyo wa huruma sana. Inasemekana kwamba amezoea kuwaibia matajiri alafu anaenda kuwasaidia maskini. Sasa story yake utakuja kuona mbeleni katika hizi harakati zake za kutafuta tafuta moja kati ya upanga wa kihistoria ambao una jina fulani hivi nitakuja kukutajia baadaye. Huyu jamaa akaja akakutana na princess mmoja anaitwa Bijwan. Sasa katika yale mambo ya kuonyesha onyesha ule ushujaa wake, umeona bana, wakajikuta wametokea kupendana sana. Lakini ndio hivyo sasa, katika tamthilia hii utaweza kuja kushuhudia kwamba huyo Princess Bijwan pamoja basi na huyu mwamba ambaye tumeshasema ni mwizi kwelikweli anaitwa Shi Yilan, watakuja kujikuta wanaingia ku fall in love, yaani wanapendana, lakini kinachotokea ni kwamba wanapitia changamoto nyingi sana. Sasa angalia, wakati wakiwa wanamfukuza jamaa, jamaa ana kasi kwelikweli, alipitisha upanga wake kwenye nguo ya kila askari. Jamaa wakajikuta wako uchi, kila mtu yuko uchi, akaanza kujifunika. Yaani badala wapigane, wakajikuta sasa wanalazimika kujisitiri kwa sababu hakuna mwenye nguo hata mmoja. Huyo akasepa zake. Chuma ndo kimeanza mtazamaji. Mimi naitwa Michael Lukindo Mr Informer. Tamthilia inaitwa Royal Prince.
今天又
Haya, tunarudi kwa binti yule anaitwa Senior au Feng Senior.
真
Anasema yani jamani, leo imeshafika Julai 15.
怎么会？
Nakumbuka nilizaliwa siku kama ya leo jamani.
难道
Sasa anasema hivi ni kweli mimi nina mikosi? Yuko busy. Binti naye mtundu kweli kweli, anajua sana kupigana. Katika sanaa ya martial arts au kung fu yuko vizuri sana. Akawa ameamua kwenda kukaa juu ya mapaa, ndo tabia yake. Amekaa zake juu ya mapaa kule. Anasema jamani, mimi nishafikisha miaka 30. Yaani kama kufumba tu na kufumbua macho tayari mimi nina miaka 30. Anajiongelea mwenyewe. Sasa pale alipo akaanza kuona kuna baruti zinapigwa juu pale. Kwanza akafurahi sana. Unaona bana?
好
Sana furahi, anasema hii jamani nzuri zinavutia.
啊，
Lakini anajiuliza, anasema sasa kwa nini nafurahi?
这些烟花
Nafurahia nini wakati hii haikupigwa kwa ajili ya mimi?
为我放的，
Ya nini nifurahie sasa? Lakini mtazamaji, wakati akiwa hapo basi katika hali hiyo akiwa ameshika tama, leo ilikuwa ni birthday yake, hajui ni kwa nini basi afurahie kile anachokiona. Kumbe ni mshikaji wake alikuwa amefanya hayo maandalizi. Mshikaji wake tunamuita Shi Yilan. We naye kumbe ni wewe.
我就一定得跑出来。
Haya, niambie mambo vipi? Sikutarajia kabisa kama utajitokeza tu kirahisi rahisi namna hii. Hasa wana staili yao ya kupokeana. Kama hiyo ndo kama salamu, ndo kama hai. Lazima kwanza wachezee chezee kidogo upanga. Mwamba kutaka mambo mengi akaitoa ile crown. Sasa ni crown ya dhahabu.
Mrembo alipoiona akafurahi sana.
萧十一郎啊，萧十一郎，
Sasa mwambia Shao Shi Lang, Shao Shi.
是吗？
Umeipatia wapi hii na wewe?
不折不扣的混蛋！
Yaani mimi nishagawahi semaga sitawahi kuolewa na mshenzi kama wewe.
蛋。
Mwambia, wewe unajuaje?
对呀。
Nimekutafutia wewe.
全天下男人死光了，我都不会嫁给
Yaani nakwambia hata kama wangekufa wanaume wote akabakia wewe, mimi nisingeolewa na wewe.
长孙皇后的
Halafu hii si ni crown ya Bijuan hii?
送给我的。
Haya, kwa hiyo umeiba kwa ajili gani? Nimekuletea wewe. Umeipenda? Binti akaivaa.
那
Mwambia, nikuletea wewe. Si unaona sasa, sikia nikwambie, twende tukapate kwanza kinywaji. Wanapenda sana kunywa pombe. Kwa hiyo wakaondoka pale kwa ajili ya kwenda kupata zao kinywaji. Basi mtazamaji, pana kucha wakiwa wamelala baa. Tayari ni mapema asubuhi. Wote wamelewa mpaka wamelala baa. Binti akiwa bado amekumbatia ile crown. Hawaogopi kama wanaweza wakanaswa na polisi. Sasa kijana ndo anasikia sikia kelele na nini, anakuja kushtuka namna hii. Hizi kelele walizokuwa wanazisikia ilibidi sawa wafuatishe ni nini kinachoendelea.
定亲了，
Wakaambiwa wanaitwa Master Lian au Prince Lian.
马车吗？
Huyu Prince Lian jina lake jingine anaitwa Cheng Li.
到了，马车虽没
Sasa huyu binti akauliza ni nini wanachoshangaa? Wanashangaa farasi.
人物，
Mzee huyu alikuwa ni mmoja kati ya wazee mashuhuri sana hapo mtaani, anajua vitu vingi.
姑 娘
Akasema hapana, sio swala la farasi.
上就要定亲了，
Swala ni nani aliyebebwa katika hizo gari za farasi.
的主人连城璧，
Basi akawa anamsifia kwamba bana, kama hamjui huyu jamaa anayepita hapa, huyu Prince Lian ni mtu mmoja mashuhuri, ndio kiongozi wa Kung Fu, lakini vile vile pia yeye ni kiongozi wa Go Mountain.
年纪轻，好相貌好，
Unajua wenzetu pia wanakuaga na makrukru, mageng gang na nini. Sasa jamaa huyu ni kiongozi, ni mmoja kati ya kiongozi wa genge moja linaitwa Go Mountain.
哎，女貌呀，
Mzee akawasifia sana, akasema huyu anakoelekea sasa hivi anaenda kutoa mahari.
回来
Anaenda kutoa mahari katika familia ya Bijuan, yani Princess Bijuan.
了什么？嗯，
我想让你陪我
Sasa sikia nikwambie, unaonaje mimi na wewe tukiongozana?
去偷。
Huyu jamaa si anaenda kutoa mali? Twende tukaibe posa yake. Yaani walikuwa washapatana mpaka waende wakaibe mahari ya mtu. Hatari sana. Haya, basi siku hiyo naambiwa Prince alipongezwa kwa sababu ilifanyika sherehe. Kila mtu alikuwa akimpongeza.
这边请。
Na waliweza kumpokea kwa heshima kubwa sana. Wageni wa aina mbalimbali, wageni mashuhuri
兄，恭喜恭喜！
kutoka katika kila kona ya mji walikuwa wamewasili pale.
杨兄、朱兄，
Brother Zhu, Brother Liu, Brother Li. Brother Zhu.
我远道而来，
Asanteni sana kwa kuja jamani.
城璧自
Imekuwa safari ndefu lakini mmekuja kuungana na mimi.
么 宝贝，
Haya, mtu na mshikaji wake majizi haya yakaanza kupiga story. Huyu jizi mashuhuri Shi Lang akamwambia, lakini unajua kuna mansion ya Prince, I say ni ngumu sana kuingia.
去了，根本就出不来。
Ukiingia mule utoke.
沈飞云一旦变化阵法，
Yaani ningekuwa najua jinsi gani ya kutoka, mimi nisingejali, tungeenda tu.
改天 再来吧。
Kwa hiyo tusiende. Binti akamwambia unasemaje?
哇，
Wewe vipi? Umenishikia kisu?
好，
Sasa hiki kisu kinaitwa Good Dagger, ni kisu kizuri, ndio jina lake. Anasema hiki ni kisu ambacho kilikuwaga ni cha viongozi wa kitambo sana.
看都使
Ndio hivyo. Yaani hichi kisu nakwambia wana kitafuta, lakini mimi ndo ninacho.
此
Sasa nakumbuka kuna kisu kingine kinaitwa Sapphire.
可叫做
Ndio kisu ambacho ni kisu chenza cha hiki kisu chako. Binti anacho hicho kisu, hicho alichokishika jamaa sasa ndio kinaitwa Sapphire.
刀削断，割
Mwambie unaona hicho kisu? Uwe makini. Unajua kama kilichanwa hapo kidogo tu kilipigwa na upanga mmoja unaitwa Gelu Sword.
道，天下共主，
Sasa unajua kipindi cha nyuma wakati utawala wa familia ya kifalme hapo
就是
是吗？
ulipoanguka, ni wakati huo huo pia huo upanga mashuhuri wa Gelu Sword au wa Gwelu ndio ulipoteaga.
啊，
哦。
我红璧
Sasa wakaanza kupanga. Sasa kama kuna uwezekano, kwa nini tusiende tukaingia katika nyumba ya princess ili tuone tunawezaje kuupata huo upanga ambao ndo wanauita sasa Gelu.
就是因为割了。
Kiingereza wanaita Gelu Sword. Inasemekana ni upanga mashuhuri sana ambao unabeba historia na sifa za muhimu sana uliokuwa ukimilikiwa na mtawala aliyepita. Kwa hiyo basi upanga ulipotea, lakini basi inasemekana kwamba ukiupata unaweza kuwa mtawala pia. Sasa wakati Prince Lian alipokuwa akipeana peana pale hongera na sifiwa sifiwa pale, wakasikia kuna filimbi inapigwa huko nje.
你们是什么人？
Nyinyi kina nani?
装来挑衅撒
Na kwa nini mmekuja hapa kutusumbua?
前来攻。
Sisi tumetumwa na kiongozi wetu Chief Shen. Tumeambiwa tuje hapa kwa ajili ya kuja kukupongeza na kuna zawadi tumekuletea.
还有一作为订婚之礼，
Sasa Prince akawa anasikiliza tu.
赏不赏脸呢？
Tunajua kwamba huwezi kuzikataa zawadi zetu. Prince Lian akaona isiwe shida. Toa upanga wake akaanza kupambana nao. Basi akawa ni mapambano makali sana. Hawa jamaa wamekuja, wanaonekana kabisa walikuwa wamekuja wana jambo lao. Sasa unapofika kwa Prince Lian, yeye mwenyewe ni hodari sana. Kama ambavyo tulisikia katika moja kati ya ile kundi lililokuwa linashangaa shangaa msafara. Yule mzee alisema kwamba huyu ni kiongozi pia wa mambo ya Kongo. Kwa hiyo Prince Lian alianza kupambana nao. Ajabu ni kwamba hao jamaa nao wako vizuri sana. Kwa hiyo wakawa wanasumbuana naye kwa kweli. Yaani unaambiwa mtazamaji, kwa zaidi ya kama nusu saa au dakika kama 45 hivi walikuwa wanasumbuana. Upande wa pili sasa mtazamaji, upande wa pili sasa ndio wakatokea muhimili mwingine. Angalia sasa. Huyu naye ni princess. Ndani ya sekunde chache aliwatawanya wote. Tawanya wote. Mbaya sana huyu mwanadada. Hatari sana. Cheki kitu mtu anafanywa pale.
参见盟主。
Sasa kwenye hii section yao ndio wanamuita chief wao.
好，
Chief Shen, hatimaye tumekutana.
我家主人有一
Kiongozi wetu ametutuma tukueleze kuna ujumbe tumepewa. Anasema
老来多健忘。
inaonekana sasa umejisahau baada ya kuwa mtu mzima.
好，
Sawa.
不求同生死，但求共归途。
Naenda kwa mjibu mwambie kwamba mimi na yeye tukuzaliwa siku moja. Basi wakaondoka pale wakiwa wana shauku kwelikweli baada ya kupatiwa ule ujumbe na bosi wao. Umeona bana, I mean na huyu anaitwa Miss Shen. Hakika ilikuwa ni siku ya kitofauti sana. Muda wote ulitumika na Prince Lian kupambana na wauni wale.
弟，
Bibi amekuja kwa dakika chache akamaliza.
是夫人的处。
Prince akamwambia sasa unajua familia yetu leo ilikuwa katika hatari kubwa.
行了，前面主持大局吧。
Asante kwa kutusaidia.
我是
Ndio hivyo nilienda kidogo nilitoka kidogo kuenda kukutana na wageni. Nikakutana na hiyo hali hapa sasa, poleni sana.
是 什么人？
Lakini wale watu ni nani?
不是已经看出来了吗？
Ina maana bado hujawajua?
我只是猜到一个大，
Mimi naweza kukisia tu.
可是他们来沈家庄的目的，
怕
Lakini kitu gani kimewafanya waje kote huku? Basi bibi akamjibu ni kwa sababu wanaitaka Gelu Sword.
现在各路
Huo upanga sasa ambao unaitwa Gelu Sword.
一
Akamwambia sasa huoni kama upanga ukiendelea kukaa nao utakuletea shida?
城壁来。
Kwa nini usinipatie mimi nikae nao kwa muda? Haya, basi baada ya kuzungumza pale wakiwa wanapiga story taratibu huku wanapata chakula. Ule usiku washikaji wawili, Feng Senior, binti mrembo kwelikweli ambaye tulimuona mwanzoni akiwa anaoga, anaye mshikaji wake huyo anaitwa Shao Shi Yilang, mwizi kwelikweli, wameshirikiana wanataka kwenda kuuiba huo upanga ambao unaitwa Gelu Sword.
老鼠打洞趁天黑。
Sasa sikia nikwambie, mimi najua kuna sehemu tukipita tunatokezea ndani.
你真厉害，
Binti anaenjoy kwelikweli akiwaga na mshikaji wake.
什 么都听你。
哎，别别别别别别别！
Acha usiseme chochote wewe.
一 气上来跟个烈马似的，万一
Mimi na wewe tukishaga kaa pamoja hakuna kinachoshindikana.
烈马也有想歇脚的时候啊。
Lakini tupumzike kidogo ndo twende.
类似于
Angalia jinsi ile mansion ilivyokaa hivi. Sasa pa kuingilia sijui kama patakuwa ni sawa na pa kutokea.
生八卦，
Lazima tujue ni njia gani tunaingilia na ipi tutakayotokea.
什么东西藏在最易设防的。
Lakini unadhani ni wapi watakapokuwa wanahifadhia vitu vya thamani, vitu vya kifahari? Hebu niambie, hazina zitakuwa zinafichwa wapi? Jamaa yuko vizuri sana. Haya, haraka sana basi Shilang akawa tayari ashajua ni wapi waende watazipata hazina ambazo basi ni pamoja na huo upanga ambao unaitwa Gelu Sword. Wakaingia mahali ambapo ndio chumba chenyewe kinachohifadhia hazina. Wanafika katika hilo eneo. Kwanza walipofika ni sehemu ya kawaida kabisa. Sasa binti akasema, unataka kuniambia hiki ndio chumba ambacho kinahifadhi hazina?
这儿的东西，
Mbona sioni chochote cha maana hapa cha thamani? Mwamba ana akili nyingi sana. Akawa anatafuta trace ni wapi ambapo patakuwa na kitasa cha kufungua penye sehemu ya hazina.
来回手，
Oya, mbona mavitu yameozaoza tu hapa mavumbi na nini? Akamwambia wewe sogea, tulia. Haraka basi baada ya kugusa mahala fulani, ni kama chupa tu ya urembo, kumbe ndo ufunguo wenyewe.
知道了。
He, wewe umejuaje?
布满灰尘，
Wewe uone kuna mavumbi kila mahali.
一尘不染。
Lakini ukifika hapa tu ndio sehemu pekee ambapo hapana mavumbi.
摸到
Hiyo inaonyesha kabisa kwamba ndio sehemu pekee ambayo huwa inaguswa kila wakati. Basi baada ya kuingia mule ndani, unaambiwa wanakutana na upanga wa kila aina. Yaani sehemu kama ni silaha za siku hizi, mabunduki manini, basi ziko silaha za kila aina ambazo pia zimekuwa ni adhimu sana. Zimechorwa au kuandikwa katika vitabu vya kihistoria. Lakini ukifanikiwa kuingia hapa ndipo unaweza kuviona hivyo vitu.
青 天玄日绝命剑。
Mwambie angalia, huu upanga unaitwa Hanging Sun Sword. Hebu angalia. Kila mmoja anamwambia mwenzie, ambia usipige kelele sana.
哇哇哇！
哎，
正儿八经的，
Hoya, hebu angalia pale. Mbele pale sasa ndo kuna kiboksi fulani. Ule upanga ambao wao wanausaka sana.
那就是各路刀。
Gelu Sword inasemekana ndo unahifadhiwagwa hapo. Sasa wakati wanataka kufungua lile box, wakasikia kuna watu wanakuja huo upande. Huyu sehemu mwingine alikuwa ni Miss Shen, akiwa pamoja na Prince Lian. Kumbuka Prince Lian alimwambia Miss Shen, ukiendelea kukaa na Gelu Sword, wahuni wengi watakuwa wanakuja kutafuta huo upanga. Sasa hawa jamaa wakawa wanataka kwenda kujificha kwenye ile kabati la pembeni hapo. Wanafika, cha ajabu ni kwamba katika ile kabati kuna mtu mwingine pia kumbe huko ndani alikuwepo. Sasa sijui na yeye alikuwa anautafuta huo upanga, aliposikia hawa wanakuja akajificha. Kwa ndani ya lile kabati wakajikuta wako watatu. Upande huu Prince Lian anakuja akiwa pamoja na huyo Miss Shen. Wakaingia mule ndani. Haya, haraka sana basi Miss Shen akaelekea upande ule wa pili, akiwa pamoja na Prince Lian. Prince Lian alikuwa akishangaa kila kitu alichokuwa anakiona kwake kilikuwa ni kama kitu kipya. Mwamba akasema
失传已久，
hizi ni silaha ambazo zinasemekana zimepotea zamani sana.
真是大开眼界。
Yaani kuingia kwangu hapa leo umeweza kunifungua macho yangu kwa kiasi kikubwa sana.
夫人，
Haya, basi wakiwa wanatazama lile box pale, bibi akamwambia pale ndo kuna ule upanga. Naenda ukafunue uangalie. Haya, basi Prince Lian akawa ameelekea sasa polepole katika kijiboksi kile ili kwenda kutazama ule ndani ajionee huo upanga ambao ndo unasifika na inasemekana ukiwa nao huo basi unaweza kuwa mtawala, unaitwa Gelu Sword. Akafunua namna hii. Ndani hakuna kitu.
夫人，这是
Hasa mbona ndani hakuna kitu?
被 四大高手护送，在入关的路。
Nimetuma watu, huo upanga unaletwa hapa. Umeelewa bwana? Kuna watu nimewatuma watakuwa wanakuja wako njiani wanauleta hapa.
是夫人。
Umeelewa? Akasema nimekuelewa. Sasa kuna muda huwa wanamuita madam. Sasa hawa hawatulii kule ndani ni kuhema hema. Tayari madam akawa ameshashtukia mule ndani katika kabati kuna watu. Wakawa wamekubaliana na Prince Lian kwamba aende kwenye lile kabati ili kusudi ya wanase hao wezi wale waingie humo. Lakini wakati basi wakiwa wanataka kusogelea kabati lile, tunamwona huyo Princess Bijuan akawa anachomoka hapo haraka haraka. Sasa katika story tayari nilishatanguliza muhtasari mzuri sana. Nikakwambia basi huyu jizi, hili jizi ambalo tunaliita Shi Yilang, katika maisha yake anakuja kukutana na huyo princess ambaye basi anaitwa Bijuan, Princess Bijuan. Alafu watakuja kutokea watapendana sana.
这里是
Sasa huyo princess ushamuona pale.
大家
Haya, basi hapa Princess Lian, I mean, Prince Lian akatoa ujumbe kwa walinzi wao kwamba hakikisheni hao jamaa watoke hapa. Moja ya sifa ya hili mansion, mtazamaji, kila ambapo unapaona ni kama vile ni mawe, yani ni sehemu ambapo pana uwezo wa kubadilika ndani ya sekunde yoyote.
好像转了好多回，
Mbona kama wameshapabadilisha hapa?
是这 里啊，
Ni pale pale tulikopitia hapa, hapa ni pengine hapa.
乱石阵。
乱石阵，
Tutakuwa kwenye mtego hapa. Sasa wakaanza kuulizana tunafanyaje?
你们要想离开这儿，
Huyu Bijuan akasema mimi najua pa kutokea.
必须带上我。
Lakini kama nitawapeleka sehemu ya kutokea, basi mkubaliane na mimi kwamba mtaenda na mimi.
跟我来。
Haya, binti Princess Bijuan akamwambia haya, nifuate sasa. Twende tumfuate. Sasa unajua huyu Feng Xiniang anaona wivu kidogo. Unajua ni mshikaji wake. Lakini sasa anapomuona tena anadili na binti mwingine, hii kidogo inampa wivu sana. Haraka sana basi Princess Bijuan akawachukua akawapeleka upande mwingine kabisa. Wenyewe nao wako busy wakiwa wanawatafuta.
Haya, wako kwenye korido nyingine upande wa mbele kabisa. Wakati wanapita hapo, nafikiri na sisi tuliwaona pia Princess Bijuan akiwa pamoja na wenzie Shi Yilang pamoja na Bibi Feng Senior wakikatisha hapo.
在那儿啊！死 定了，四娘，你赶紧跑，我去对。
Inaonekana sasa tutanaswa hapa. Haraka sana wakawa wanajaribu kutoroka. Mwamba sasa unaambiwa Shi Yilang, unajua tena ana kasi sana kwenye kupigana. Akawa anajaribu kuwachelewesha chelewesha wale walinzi. Huku na huku pia binti Feng Senior na yeye pia akaanza kuwachelewesha chelewesha baadhi ya walinzi. Hapa tunamwona sasa Princess Bijuan akiwa anapigana na Prince Lian. Namna alivyojifunika inaonyesha kabisa basi mwamba alikuwa hajamtambua. Haya, angalia kitu ambacho basi bibi anafanya. Princess naye yuko vizuri sana. Akaanza kumuonesha Prince Lian kwamba naye anajimudu. Angalia, kuna namna ana uwezo wa kupigana kwa kutumia tu nguo yake. Na basi usikae naye karibu, lolote lile linaweza kutokea. Kumbuka mtazamaji, hii ni episode ya kwanza tu. Mimi jina langu naitwa Michael Lukindo Mr. Informer, na kukumbusha umuhimu wa kusubscribe YouTube yetu. Lakini usisahau pia weka komenti yako, andika jina lako, niambie unaitazama sinema hii ukiwa wapi. Usisahau pia nimekuwekea linki hapo chini, ni YouTube nyingine mpya ambayo tumeifungua, nimekuwekea linki yake hapo chini ili kusudi kama unataka kusubscribe basi ukitumia linki hiyo unaufungua ukurasa huo moja kwa moja, unafika pale una subscribe mara moja, unakuwa mwanafamilia. Wakati wowote nikiweka vyuma vikali namna hii, basi na wewe unakuwa haupitwi, si ndio? Haya, hakikisha unakuwa sambamba na mimi mtazamaji, usipitwe pitwe na vitu vizuri. Haya, unaambiwa mapambano pale yaliendelea pale ndani, pigana kweli kweli. Sasa unajua mtu pekee ambaye ni wa eneo hili ni huyu Princess Bijuan. Hao wengine wote ni ngumu sana kuwa nasi, lakini kwenye familia hii ya kifalme huyu Princess Bijuan ana silaha maalumu kutoka katika familia yake.
姑娘，
Yeye anatumia silaha ambazo zinaitwa Golden Needle, ni sindano za dhahabu. Yaani pamoja na kwamba ni kama visu au sindano kabisa, ukirusha hivi zinakwenda, lakini hata kama itadondoka, yani ni sindano ya dhahabu, yeye ndo anatumia. Na inasemekana zina nguvu za kitofauti, kwa hiyo ni ngumu sana kuweza kupambana nayo.
到处都是机关，不能再乱躲乱，
Sasa inaonekana hapa tuwezi kujificha tena.
怎么才能逃？
Haya, sema tunatoroka vipi?
我有法子，早就逃之夭夭了，谁还会跟你们？
Nilishawaambia kuna jinsi ambavyo tutaondoka hapa.
别跟着我！
Alafu mbona kama unatudharau? Wewe umetuomba utufuate sisi wewe.
去，简单。
Oya, sikilizeni, kuna njia hapa tunaondoka sasa hivi, ngoja niwaoneshe kitu hapa. Mwenetu sasa huyo anaitwa Shi Lang akaja na mbinu yake. Sasa unajua wote hawajui kitu gani anataka kufanya. Wakati huo basi Mrs. Shen amekuja upande huo, wanamuita madam. Vipi mmewapata? Prince Lian akasema hapana. He, angalia, angalia, ni mtu yule, ni mtu yule. Wakiwa pale pale wakashuhudia. Wakashuhudia wale watatu basi Feng Senior, mwamba mwenyewe Shi Yilang jizi kabisa, pamoja na Princess Bijuan akishuhudia, wakishuhudia wako sambamba, wanatumia njia ya kipekee kabisa ya kupita juu angani kwa chombo ambacho wamekitengeneza wenyewe. Sasa angalia mtazamaji, kinachotokea juu kule, kuna upepo mkali sana. Wakati kundi zima lilikuwa liko pale limezubaa, lielewe kinachoonekana juu ni nini.
喂，姑娘，
Mmoja kati ya walinzi akawa ameweza kubaini kwamba pengine huyu ambaye tulikuwa tunapigana naye ni princess ambaye ni wa humu humu ndani.
千万别生气。
Kitambaa chake alichokuwa amejifunika nacho kikadondoka. Mfanyikazi wa kule ndani ambaye basi anaitwa Wushiang, Wushiang akawa ameweza kumgundua kwamba yule kule juu ni princess. Unaambiwa ndio pale sasa Shi Lang kwa mara ya kwanza akawa amemwona sura Princess Bijuan. Hakika ni mrembo sana. Kitambaa kile kilidondoka kwenye mikono ya Prince Lian. Tazama jinsi Princess Bijuan alivyo mrembo, mzuri kweli kweli. Tangu siku ile basi unaambiwa, angalia, Shi Lang alikuwa amedata kwa kuona uzuri wake. Prince Lian alibaki na kile kitambaa, haamini anachokiona. Mrembo naye anapita juu kwa juu.
然是武林
Sijawahi kuona msichana mzuri namna hii jamani. Basi unaambiwa Feng Siniang ni kumpiga tu vipete.
才见过几次。
Wacha ujinga wewe, kazi yako tu kuongea ongea.
的两是在我热情聒噪，
Hapana, sikumaanisha vibaya. Hasa kama nimeona msichana mzuri ni sisi.
转温柔。
Inaonekana safari yetu leo itakuwa na baraka nyingi.
十一郎实在是三。
Angalia, nimetengeneza gari zuri hapa ambalo linaweza kuwabeba juu kwa juu.
Basi walitoroka kwa jinsi hiyo wakipita juu kwa juu, hakuna mtu yeyote ambaye aliweza kuwanasa. Lakini wakati huo madam aliweza kujua kwamba yule ni mdogo wake Princess Bijuan, na aliumia sana kumuona anatoroka na wezi ambao walikuwa wanataka kuiba kitu cha thamani pale ndani.
夫人，
Wewe Wuxiang, kwa nini hukuniambia kwamba mdogo wangu anaondoka?
可是无双看到小姐平时活得太可怜，
Yule mfanyikazi Wuxiang akasema mimi nimewahi kuona ukinijali mimi, lakini mdogo wako umpi ruksa hata ya kutoka.
可怜，你
Anatia huruma akasema wewe vipi, unaungana naye au unafuata navyokutuma?
想笑就笑。
Akasema mimi nimekuwa huru, nacheka navyotaka, nalia navyotaka, lakini mdogo wako
小姐，她平时连笑你都不允许，
yani umpe hata nafasi hata ya kusmile tu. Wewe nyamaza wewe, unajua kitu gani wewe?
倒不如在死前说出心底，
Mimi nimeamua nizungumze tu, hata kama basi ikiwa mtaniulia hapa, lakini afadhali niseme ukweli.
他就不会逃走。
Unashindwa vipi hata kumjali ndugu yako?
还轮不到你一个丫鬟来。
Sihitaji unifundishe wala kunielekeza chochote. Hebu funga mdomo wako wewe.
是。
Kidogo waliitwa walinzi ili waende wakamuue huyu binti ambaye anaitwa Wuxia. Prince Lian akamwombea msamaha. Tafadhali madam, hebu mwache endelee kuwepo kuwepo.
才酿成了大错。
Huyu tutaweza tukamtumia baadaye.
是吧？
Naomba leo nimwombee msamaha, msamehe tu.
倒替他。
Kwa hiyo na wewe uko upande wake, si ndio?
帝君，
Lazima na sisi tuoneshe kweli kumjali Princess Bijuan.
因他受累，
Sasa ikiwa basi Wuxiang anajua kila kitu kinachoendelea, pengine huyo ndo mfanyakazi mzuri ambaye tutampa amtumikie princess siku nyingine. Haya, basi wawili hawa wakawa wanabishana wenyewe kwa wenyewe. Haya, wewe Wuxiang,
还不快谢过连公子？
kwa nini sasa usimshukuru Prince Lian kwa kukusaidia?
知道后果。
Ha? Siku nyingine unajua nitaikata shingo yako wewe. Asante sana madam.
连公子，
Asante Prince Lian. Usinishukuru sana Miss Wuxiang. Hebu inuka chini. Binti kushikwa kidogo mkono tukajilegeza macho na nini. Angalia kama anataka pale pale aambiwa. Basi huyo taratibu akawa anajivuta zake. Chengbi, hebu sogea hapa. Kamwambia sasa kuna jambo nafikiria kitu kimoja.
让你去见。
Japokuwa mdogo wangu ameondoka.
那
Wewe una wazo gani?
我知道你挂念碧君，
Mimi najua kwamba unampenda sana mdogo wangu, lakini sasa katika hii familia
在最重要的安送宝
jambo muhimu kuliko yote ni hii hazina muhimu kabisa hapa ndani. Gelu Sword, upanga wa Gelu.
衰更关，
Sasa tusiruhusu jambo lolote lituathiri sisi.
尤其
Sasa nataka nikueleze kitu kimoja.
那大盗都盯上了他。
Kuna watu hatuwezi kuruhusu wajue hii hazina iko sehemu gani, hasa lile jizi maarufu Shi Lang.
明白了。
Prince akasema naelewa.
其实
Kuhusu mdogo wako naye vipi?
大多数的
Mwambie usijali, mdogo wangu analindwa, anatumia Golden Needle. Yeye ataenda popote atakapotaka na atakuwa salama. Lakini pia naona tusiharakishe, mwache aende ajifunze kwa njia ngumu aliyoichagua.
城璧即刻就启程。
Basi haina shida, acha mimi nichomoke niende nikaeskoti baadhi ya watu waliowatuma kuleta hazina ya Gelu, yani ule upanga wa Gelu.
谢谢老板。哎，拿。
Kundi la wale watatu walielekea mpaka wakafika mjini, wakawa wako sehemu fulani hivi ambapo kuna kama kahoteli wanapata msosi. Sasa unaweza kuona pia Feng Sining anamshangaa kabisa Princess Bijuan. Ni mzuri kweli kweli yule mwanadada.
不吃啊？
Wewe mbona hauli? Binti, mimi sili, sina njaa.
来了。哇！
Ongeza ongeza ongeza.
不吃。
Sasa angalia jamaa huyu Shi Lang anakulaga vitunguu saumu vibichi. Vipi, unataka nikugaie?
两碗面还堵不上你的。
Umepiga bakuli mbili za tambi hapa lakini bado ufungi mdomo. Sasa vile vitunguu saumu sijui vinatoa harufu sana. Mrembo huyu princess hajazoea. Vipi, unataka kuonja kidogo? Jamani, nyie wawili, mimi nawaaga kwa herini. Shi Lang akaanza, haya unaelekea wapi?
沈夫人她不着急吗？
Ni wapi unakoelekea wakati mimi na tumekubaliana nini?
武林有如此倾城之貌者，还会有谁啊？
Hivi unajua ni mzuri sana. Huko unakwenda unadhani utakuwa salama peke yako?
金针乃沈家不传之绝。
Tunajua kwamba unatumia Golden Needle, silaha yako hiyo. Lakini sasa unawezaje kujiaminisha kwamba uko salama peke yako?
帝 君为何还答？
Kwa kuwa jamani tayari tumeshajuana, tumeshasaidiana hapa na pale, niacheni mimi nikafanye mambo yangu.
男 子愿意啊？哼，
Sawa basi. Asanteni sana kwa msaada wenu.
就此别过。
Acha na mimi niendelee na safari yangu. Wewe, kwa hiyo unaelekea wapi?
我去哪里？
Popote napoenda, hata ningeenda wapi, wewe vinakuhusu nini?
我要 告诉你啊。
Na ni kwa nini kwanza nikuage?
凶险的。
Nataka nikwambie huko unakuelekea ni hatari. Wewe usidhani kwamba maisha utakayoenda kukutana nayo hayo ni kama maisha ya ushuani kuliko tokea.
不，
Wewe unaenda wapi? Subiri. Sasa unaona jamaa amedata naye kweli kweli.
Binti akawa amesepa zake taratibu, anaamsha.
哇，
Hawa wawili wakawa wamebaki peke yake. Haya, binti akaanza kumind sasa. Haya, kwa hiyo bado unamshangaa tu, eh?
影也 是好的，
Unamshangaa tu. Haya, huyu mtoto ni mzuri, si hata akigeuka tu, yani hata akienda tu kwa nyuma tu pia ni mzuri yani.
小十一郎，
Mpumbavu kabisa wewe, kumsifia tu yani.
绝交就绝交，
Sasa tutaona. Binti akawa amemind anasepa.
跟你说笑的。
Bana, nilikuwa natania tu bana, unakasirika nini sasa? We Siniang, subiri.
爹没用，爹没用。
Sasa kuna hiyo katika baada ya Siniang kuondoka, I mean mrembo yule Princess binti kuondoka kuingia katika mtaa wa pili, akakuta kuna mahali watu kibao wanaugulia, yani kama vile kuna watu wengi sana walipatwa na maradhi fulani kama ni ya kuambukiza hivi, wanaugulia pale. Haya mtazamaji, ndio hivyo tumeikamilisha episode ya kwanza kwa staili hiyo. Hii nimekupa kama bonus bila kuikata mahala popote pale, kusudi tu basi tuweze kwenda vizuri, tukianza episode ya pili uweze kuburudika zaidi. Nataka tu nikuambie kutakuwa na episode ya pili, ya tatu, ya nne na zingine nyingi sana zitakazoendelea. Na kukumbusha basi, ili mambo yapate kuwa safi kabisa, nina YouTube channel nyingine mpya inaitwa Mr. Lukindo. Naweza labda pengine siku za baadaye nikabadilisha hilo jina, lakini kwa sasa hivi bado tunaiita kwa jina hilo tu. Hebu nenda subscribe katika channel hiyo ya YouTube. Ni rahisi, unaingia katika YouTube unaandika Mr. Lukindo na utaipata channel hiyo. Kama unapata tabu jinsi ya kuandika katika YouTube, basi nitakurahisishia, kuna njia ya kufanya. Nenda katika sehemu ya comment hapo chini, watu wanapoandika andika comment katika YouTube channel hii, utaona kuna link ya YouTube nimeiweka hapo na nimeielezea kwamba hiyo ndio YouTube channel yenyewe ambayo link yake nimeiweka hapo. Yani tuna YouTube mpya, nimekuwekea link yake hapo katika sehemu ya comment. Ukiifungua hiyo link itakufungulia ukurasa huo wa YouTube na basi itakuwa rahisi kabisa kwako mtazamaji kusubscribe bila shida yoyote. Karibu sana kwenye channel mpya ambayo nimekuelekeza na nina imani mambo yatakuwa mazuri. Lakini basi nikukumbushe mtazamaji, katika YouTube hii pia tunawakaribisha watu kujiunga kuwa members. Nenda katika sehemu ya profile ya channel hii. Ukifika pale katika profile ya channel hii utaona sehemu imeandikwa join. Bonyeza pale. Baada ya kubonyeza hapo mtazamaji, utapewa option mbalimbali za kuchagua aina ya kifurushi ambacho wewe unataka kuwa unalipia, yani kwa uwezo wako wewe. Halafu basi utapewa maelekezo, ingiza mifumo yako ya kufanya malipo ya kimtandao. Halafu baada ya hapo YouTube watakuunganisha kuwa member wa channel yetu ya YouTube. Kuanzia hapo mtazamaji, wewe utakuwa sio subscriber tu peke yake, kuna vitu vingi sana utaweza kuenjoy. Kingine cha mwisho basi kumbuka, ikiwa unahitaji YouTube channel yoyote ambayo itaweza kukufanikisha wewe kuingiza fedha, wasiliana nami mara moja. Namba yangu huwa naiweka katika screen yako muda wote. Tumia namba hiyo kwa ajili ya mambo ya manufaa kama hayo. Mimi naitwa Michael Lukindo, Mr Informer. Asante kwa wakati wako mtazamaji. Tukutane kwenye episode inayofuata, itakuwa ni episode ya pili. Bila kupoteza wakati, twenzetu kwenye episode ya